Alipojiwa na malaika akapata hofu na mshtuko kiasi ambacho akashikwa na baridi, baridi ya woga, si baridi ya hali ya hewa. Lakini tiba ya baridi ile na hofu ile ilikuwa ni kwa nani? Ni kwa mkewe. Kwa maana hiyo nafasi ya mwanamke katika kumlinda kiongozi na kumpa utulivu ni muhimu mno kuliko nafasi ya mtu yoyote mwingine. Kwa hivyo Nabii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, wa huwa yarjufu fuaduhu, hali ya kuwa ule moyo wake unapiga sana, mapigo ya moyo yanakwenda mbio kwa sababu ya hofu. Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha akamtuliza, akamweka katika kifua chake, akamtuliza na kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu hatokutenga abadan.
Kwa hivyo jambo moja katika hili la uwajibikaji ambalo ningependa kulisema leo, labda makamu wa pili, katika mkutano wetu wa leo kuna kundi moja la watu limekosekana. Inshallah mbele ya safari tuwaalike wawepo. Shekhe mmoja katika wahadhiri alisema ili tuwe na uwajibikaji tupate utulivu kwanza nyumbani. Nyumbani kukosekana utulivu, uwajibikaji unakuwa mgumu sana. Kwa hivyo tuwaalike wenza wetu. Waje wayasikilize haya, watupe utulivu ili tuweze kufanya kazi kwa kuwajibika. Hili ni muhimu jamani, wala silisemi hapa kama ninatoa joke. Hili ni muhimu. Nyumbani kukikaa vibaya hakuna uwajibikaji. Sasa nao waje wapate maneno haya ya mashehe waweze kutusaidia katika kuwajibika.